Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri mbele za Mungu.
Tikuthokoza Mulungu chifukwa tapezanso nthawi yopambana pamaso pa Ambuye.
Mungu ni mwema.
Mulungu ndi wabwino.
Nayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Bisheko.
Amene wayimirira pamaso pano ndi amayi amenewo Rachel.
Nashukuru Mungu tumepata muda mzuri.
Tikuthokoza Mulungu chifukwa tapeza nthawi yabwino.
Nashukuru watumishi wa Mungu,
Tithokoza azitumiki a Mulungu,
wachungaji wetu.
Azibusa.
Mungu awabariki.
Ambuye akudalitseni.
Bishop pamoja na wengine baraza, Mungu awabariki.
Bishop pamodzi ndi bodi yonse, Mulungu akudalitseni.
Tumepata muda wa kusogelea mbele za Mungu.
Tapezanso nthawi yokhala pafupi ndi Mulungu.
Tumetoa madhabahu
Kuyima pa gome,
kusimama mbele ya kanisa.
Kuyimirira pamaso pa mpingo.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Nasema tena Mungu ni mwema
Ndikunenanso mobwereza kuti Mulungu ndi wabwino,
kwa sababu leo ndio siku tunahitimisha.
chifukwa lero ndi tsiku limene tatsimikizira.
Kila mmoja alijitahidi kuomba.
Aliyense wakwanitsa kupemphera.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kila mmoja alipambana.
Aliyense wagonjetsa.
Kila mmoja alitubu.
Aliyense walapa.
Kwa sababu tunatafuta uzima wa milele.
Chifukwa tikusakasaka ufumu wakumwamba kapena kuti moyo osatha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mungu ni mwema.
Mulungu ndi wabwino.
Subiri nitaimba kidogo tu.
Ndifuna ndimbe pang'ono.
Naweza ukanipigia ngoma kama wa ngoma naweza kukaa pale.
Akhoza kundimenyera ng'oma ngati wang'oma ali pafupi.
Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kila kiumbe kinangojea. Kila kiumbe kinangojea. Hata waliolala wanangojea. Hata waliolala wanangojea. Na Tunangojea siku ya kurudi kwako. Hata iwe shida, hata tuumwe, hata tusemwe, hata watudharau, hata tulale njaa, hata tubaki miaka tuko hapa, wengine wanaenda, wengine hawaendi, na wengine wanaendelea kufa Kongo, manji mengine Burundi, wapi, manji mbalimbali, lakini tunangojea. Tunangojea waliotuacha, tumefisha wazazi na ndugu zetu, lakini wako makaburini, masikio yako wazi, yakisubiria parapanda ilie ili wafike katika lango la paradiso. Tunashukuru hapa tunasimama. Yeye anayetafsiri ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, tuko wenye dhambi. Tunasimama katika madhabahu matakatifu, hatustahili hata kunena. Sisi tupotee, wewe Mungu simama. Kama utajisemea watakuchekea, lakini simama uongee na watu. Angalia wanakusubiri na mimi nakusubiri ili uongee. Ongea! Tunasubiri uongee. Hakuna mwana atakuongelea. Wewe ulifia kanisa msalabani. Hakuna mwenye alifia kanisa. Hakuna mwenye alipigwa mkuki. Wewe mwenyewe ulipigwa mkuki. Kanisa ni lako, watu ni wako. Tunashukuru kwa sababu muda tumekuachia. Wazee wako kimya na mimi niko kimya, babisha wako kimya, wanasubiri mbingu zizungumze. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unazungumza. Unakuja kusema. Mwanadamu atapotea, Yesu Kristo atasema. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tia mwenzako mkono, mwambie hata tukiwa kaburini tunangojea kurudi kwa Yesu.
Tapatsani moni nzanu kuti aliyense ngakhale amene ali m'manda tonsefe tikudikira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Lakini hakikisha uangalie kama jina lako litasomwa.
Ndipo zakwaniritsidwa kuti dzina lako lidzawerengedwa.
Unaposahau kuongea neno la Mungu,
Ukamayiwala kulankhula za mawu a Mulungu, uzikhala kuti wataya chinthu chofunikira kwambiri.
unakuwa umepoteza kitu kikubwa. Hata watu wanashukuru wataondoka.
Ngakhale wena uthokoze kuti akunyamuka.
Baba amesema vizuri, tuna mji mzuri mbinguni
Abambo anena bwino akuti tili nawo mzinda wabwino umene ifeyo tikufuna tikakalowamo.
wenyewe tunakimbilia kuingia. Ndio maana tunakwambia acha dhambi,
Nchifukwa chake sifunika kusiya tchimo, tikalowe mu mzinda woyera.
tuingie katika mji mtakatifu. Wengi wataangalia masaa,
Ena akuti akuyang'ana nthawi,
lakini angalia saa zenye tumeanza.
tayang'ana ni nthawi imene tayambira.
Nipe tu dakika ngapi tuwaze vya mbinguni.
Mungondipatsa basi timphindi tochepa kuti tiyambe za paradaiso.
Tuwaze kwanza vya paradiso. Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mwambie kwanza njaa tulia, nianze mbinguni.
Iuzeni njala kuti we njala fatsa.
Amen.
Amen.
Tutulie kidogo tusikie neno la Mungu.
Tikhale tcheru kuti timvere mawu, timve kuti kumwamba kulankhula chiyani tsiku la lero.
Tusikie mbingu zitaongea nini na mimi na wewe. Amen.
Amen.
Tunasema katika Biblia,
Tikukaona m'Baibulo,
nilikwambia katika ufalme wa mbinguni kuna mji tunakimbilia.
ndimakuwuzani za ufumu wakumwamba kuti ulipo mzinda umene ifeyo tikufuna tikalowamo.
Nikakwambia nakuja kukunyakua, kukuokoa.
Ndimakuwuzani kuti abwera kudzakukwatulani, kukupulumutsani,
Usiingie katika moto wa jehanamu,
kuti musalowe mu ng'anjo ya moto,
bali uingie katika uzima wa milele.
koma mulowe mu ufumu wakumwamba kapena mu moyo wosatha.
Kuna uzima wa milele,
Pali mzinda koma wa moyo wosatha, ndipo palinso jahena, ndipo pali kulapa, palinso kupereka.
na kuna jehanamu, na kuna kutubu, na kuna kutoa. Toa, tubu, utabarikiwa.
Perekani, lapani, mudzadalitsika.
Mnanielewa?
Mundimvetsa?
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Toa, utubu, utabarikiwa.
Perekani, lapani, mudzadalitsika.
Tunataka tuongee maneno ya Mungu.
Funa tilankhule za mawu a Mulungu.
Tunaanzia, tunapanga mavesi ili twende vizuri.
Tikonzekere mavesi kuti tiyende bwino.
Tunachukua mmoja tu atuandikie mambo ya nani, kitabu cha Matendo ya Mitume
Machitidwe atumwi 10
10 mstari wa kwanza.
10
Mstari wa kwanza tunaandika tu hapo, hatujaanza soma bado.
1. Kungolemba chabe, sitinayambe kuwerenga pamenepo.
Mwingine anachukua Luka 3
Wina Luka chapter 3
mstari wake wa 3, mstari wake wa 3.
3, Luka 3 verse 3.
Hivi mnishikie hiyo mavesi kwa sababu nakimbia na muda.
Mungosunga mavesi amene tithamanga ndi nthawi, tikamatsika tizikhala kuti tutsika.
Nataka nikishuka na ninashuka tu, si ndio? Mshike ili tuende haraka, tuna muda wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wasikia Kiswahili?
Ndi angati amene sakumva Chiswahili?
Mwenye asikia Kiswahili tia mkono.
Amene sakumva Chiswahili angokweza dzanja. Amene sakumva Chiswahili,
Watu wote wanasikia Kiswahili.
tonse timamva ine.
Kama wachungaji wangetusamehe. Twende mtu mmoja kwa sababu tungali na utoaji, tungali mambo.
Amen. Amen.
Mngetusamehe, mnaweza mkatuhurumia.
Sasa tukienda wawili, nikichukua dakika 30, huyu 30 na kwa saa. Hapo maana tuna kumbe tufanye kwanza hivyo, mnisamee tu leo tu. Ili tuende haraka, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Ili tukomboe muda. Tutaomba, tutamtolea Mungu. Tutaweka na siri zetu mpaka kieleweke. Amen. Unajua kutoa na kuomba haiko kuimbaimba na kuombaomba bila kufundisha. Haiwezi kukusaidia maisha yako. Ukiunaona wale waombaji wengi wanaomba omba hawana neno, ndio wanaanguka. Mnanielewa? Lakini kama mtu ni muombaji, ana neno, amwimbaji, ana neno, haangukaki. Ndio maana kuna niko nakusomea vitabu vya kukusaidia kisha na kuingiza kwenye maombi. Ili ujue kumbe nikiomba na nikiamini na neno la Mungu linanisaidia, hapa ndio nimekwama, kumbe inabidi nitoe haka, ndio Biblia imesema ndio nitabarikiwa. Mungu atubariki sana. Jina la Bwana barikiwe. Tumechukua Luka 3 mstari wa 3. Tunaenda tena kwenye Mezali. Kila mtu achukue, kama unajua kusoma Biblia nisaidie. Ndakwenda kuuliza kuna kitabu gani kenye ulibakiana na niambia hiki hatujakisoma. Amen. Mezali 3 mstari wake wa 9. Mezali 3 mstari wa 9. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kuangalia kile kitabu. Tunaenda kwenye Kutoka. Kwenye Kutoka 35 mstari wake wa 5. Jina la Bwana barikiwe. Si mnashika hapo? Tunaenda na hiyo vitabu. Amen. Sasa kenye tunafungua nacho kwanza, tunaenda namna kwa nini tuliwaambia mtubu? Kwa nini tuliwaambia mtubu? Kwa nini ulitubu? Amen. Kwa nini ulitubu? Tukitoka kunena kutubu, tunaenda kuneno kwa nini tunakwambia utoe? Kutoa ni nini? Mungu atubariki. Baba, tunaanzana na wewe. Wewe unaenda kwenye Luka 16.
Luka 16.
Unapaswa kuona geukia hii kamera, usigeuze hiyo baba, isikusumbue. Wao watakuwa nasoma wanageuka. Ukigeuza nageuza pole pole kwa sababu niko naona inakusumbua. Wewe unaweza ukanisaidia, simama hapa. Ukisoma unasimama hapa. Kama unasikia aibu hautasimama hapa. Kama unapenda kama wakuone, wewe unakuja kusimama. Yesu!
Amen.
Tangia ulizaliwa wao wakuone na wewe usimame hapo wakuone. Shika tu kitabu kimoja. Tunasema kwa wakupatie usome. Na wewe shikilia kimoja uonekane leo. Leo tu. Amen.
Amen.
Twende baba.
Luka.
Tunasoma 16 ya Luka, tunaanza mstari wa 18. Tunaenda juu ya kutubu.
Yeah.
Biblia inasema
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
ndio.
Kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini,
Anayeacha mke wake anaoa mwingine mke, anafanya nini? Hata mliachana kwa ugomvi, hata alikuwa mlevi, huyo ni mke wako, usimwache maisha yako yote. Mupigane, mupondane makofi, asubuhi ukicha mnapanga maji, mnaoga, mnakula chakula. Mnanielewa? Twende baba.
naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Anazidi. Mnatega masikio. Tulisoma Luka ngapi?
6:18.
10 na ngapi? 16, 18. Weka akilini. Hata nakuta mwanaume mkali akikuponda anambia mimi hapa hakuna kutoka. Akikupiga anasema tupigane, tupondane, tusameheane, tujenge.
Amen.
Ukitoka, ukiolewa. Siakwambia urudi, mimi siachoka. We hapa hapa. Amen. Mupambane, mupigane. Lakini mwambie mwanaume sitoki. Mwanamke akuvuruge akili kama kachanga kuwa basi, pambana nako. Hakuna kwa nyama naambika mtaachana tu ni mchawi. Machungaji mnapaona? Pako. Biblia iko. Hakuna kifo ndio kitatenganisha ndoa. Ndio maana jipange mkuoa na jipange mkuolewa. Usiende ndio Unaona mwanaume. Usioe tu unaona kabindi karembo. Kuoa ni hatari. Kuoa ni jehanamu. Naolewa, unaamka unalala bila kusinzia. Kaa hivyo hivyo kwa. Hao wenzako wanalungula vitu baba wako na waza watarudilia wapi hapa baba? Usione wanakaa hivyo na masuruali. Amen. Mungu atuhurumie. Ukioa aliyeachwa wewe baba, unafanyaje?
Lazima.
Unazini mkibarikia mtu aliyeachika. Mnachangia. Umwacha pambane na hali yake. Kama mtu ataolewa amefisha mjane aoe, aolewe. Hiyo tu. Hapa kinawaka. Wewe mwenyewe ulienda ukaoa mwenyewe aliachwa, unaanza wazo utakimbiza. Hata mimi sikwambia kimbiza, omba Mungu akupe mwelekeo. Ile somo yangu Biblia na nimwambia mhubiri kazi yake ni kuponda ponda kanyaga haribu anaondoka. Mchungaji naye anakuja na panga anapaka mafuta na bembeleza anaweka udongo. Yeye ni sharuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini neno limeingia. Si limepita. Twende baba. 19 nasema nini?
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri, lakini wanaanzia mshie mnaachana wala usiachike, muendelee kupambana na maisha na magumu, bora muishi pamoja. Sasa wakatuuliza tena, kulikuwa mtu tajiri.
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau.
Huyu alikuwa na tajiri ya kweli. Ndio maana kukataza leo. Ukisema unaenda Ulaya, unaenda. Usiwaze kama ndio mbingu. Hauyazidia utajiri hapa na mavazi zake za bei. Hauyamzidi, alikuwa tajiri wa pesa. Mtu akisema anataka ondoka anaanza kujivuna. Nimempenda baba. Nimempenda baba yangu. Mchungaji alisema neno. Na mimi nitaka niseme. Kwa nini alisema? Wakati mchungaji alisema hivi, pastor alisema, wewe manjanja 10, nabii, kinywa cha nabii. Yeye ushamheshimisha sasa unampa neno aseme. Sasa ulishampa neno. Na ninatoka. Si ndio? Yeye mama anaweza kabisa ni mzaa. Hii inaweza kaweka familia mpaka mlaana. Kama mtatimiza manjanja 10. Imesema katika madhabahu matakatifu, mbingu ile malaika walikuwa hapo. Bakakuta naandika manjanja 10. Oh, sema sasa hapana, hakuna vya mabati, natoka kwenye roho yangu na nabii amesema. Unamshika kama nabii wako. Unamheshimu mbele ya watu wote na mbele za Mungu. Sasa shika maneno yake. Ndio maana usiwe na kurupuka tu muite mtu hivi hivi. Nawakataza leo. Si kila mtu nataka useme nende. Kwa mama nishakuombea nateseka. Nikisema nakwambia toa hiki, tuliomba sana. Nilipambana kukuombea kumbe toa kenye kitafurahisha Mungu. Mnanielewa? Mna furaha nyingi mnatumaka mnasema sema tu. Kama hawa watatoa ile manjanja, yeye ile mabati mpaka ataitoa. Amesema mbele ya madhabahu, baba wewe unateseka tu baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inaingia na tumeandika kwenye vitabu pale. Pale linaandikwa kabisa kitabu. Mpaka kutoka pale tuvute ile jina, pesa zipatikane. Ile mabati 10. Twende baba, songa mbele.
Na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Alikuwa anakula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Kulikuwa na kamasikini kamoja, wewe unaliaka kuko masikini. Kalikuwa kamasikini ka Lazaro.
huwekwa mlangoni pake,
Huyu alikuwa anawekwa mlangoni pake.
ana vidonda vingi,
Alikuwa na vidonda vingi.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya ule tajiri.
Alikuwa anaona vile vinaanguka chini, ndio anaenda anasogea, naye aokote vile vyenyewe vinaanguka chini, aanze kula. Twende baba.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Imbwa wakaja wakalamba nini? Vidonda. Maana wanapigania imbwa na mtu anapigania chakula chini. Sasa wewe hata unaliaka hauyafikiria umasikini namna huo. Mimi najiulizaka hata huyu Lazaro utajikuta kukuwa na ndugu. Wakati ndugu anagonjwa kweli anaumwa mpaka aokote vitu chini, makombo chini. Twende baba, kuna nini uko unatafuta?
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Yule tajiri Naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso.
Kule kuzimu, nani mwenye mateso? Patia mwenzako mkono, mwambie ukiwa tajiri uweze utakufa tu. Amen. Huo tajiri utafanyaje? Utakufa tu. Kule kuzimu akainua macho yake akaona Kalazaro kaliyopambana na maisha, kalijikaza akakufanya dhambi, kakasubiria mkufa. Mkufa hakukufa mwili na roho, alikufa hiki kingozi, lakini mkaburi masikio yalikuwa wazi. Akainua macho yake akamuona Abraham, akamuona na masikini ya vidonda ilikuwa inarogota makombo chini, naye akiwa katika mateso. Ule mtajiri hakukumsaidia, ule mtajiri hakukumtengenezea paradiso. Ndio maana hata uwe masikini, linda nafsi, kimbia dhambi. Usifanye tuko masikini bakupeleke kwa waganga wa kienyeji ama kwa filimasoni. Mwambie umasikini haiyakuwa dhambi. Masikini si dhambi. Pambana, kuna muda Mungu atafanya. Haya mafundisho na kwa unakupa yakusaidie, yakufundishe, yakuweke kwenye Mungu nakutaka nikubebe. Twende baba soma.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio.
Akalia akasema, E baba Ibrahimu.
Afanyaje? Alifanya nini?
Akalia.
Akalia na alilia nini? Si alikuwa tajiri duniani? Mimi naambiaka wao baba anakuwa na kiburi. Na mama. Ukimwambia mama hiyo msuku yako aseme kaisi nywele ndio tatuma sitaenda mbinguni, wewe endelea kusuka. Mtata yako mshaku ukijikwatua ukajikwatua ukajikweza ukajiweka vizuri. Ukimwambia nguo gani na kuchora na kuonyesha nguo ya ndani aseme ah wewe na nguo za kizee kizee. Nikwambie kuna hiyo moto ya jehanamu itakufundisha, utajutaka, utatafuta siku rudia utarudia. Ndio hivi kwa neema yako ya hii siku tatu niko nakwambia tubu dhambi za zamani za utotoni ili ukawe pamoja na watakatifu. Mtu anavimbana kwa sababu uko Yesu. Mimi hata uwe na pesa zako, hata nitukane kama una Yesu na uko na vitu. Hii niko nakwambia ni kweli. Mimi sikuwa natishika na tajiri. Hata uniambie unaondoka Ulaya sitishiki juu naenda. Natishika kama mwenyewe kama mbingu simo ndani. Ndio kwenye mimi nawazaka tu. Hii vitu naona naenda enda sikuwa kinahangaika. Na ndio maana napataka watu wa kunisaidia. Sihangaiki naenda nakuwa niko kimya. Mtu mwana akiniuliza utaendaje? Huyu utaenda mwinji gani? Jua aliko kichwani. Mimi nishapata watu wa Ulaya wakaniambia tutakuongeza uingie mtosie tu tuende Ulaya. Mungu akaniambia haiko saa yako ya kwenda Ulaya hii. Kaa chini. Nikanambia nasema sawa. Mwingine ananitafuta mwana ndio utaendaka huyu Ulaya, utaenda na pasipoti. Hautaenda njia za kinyoka nyoka. Wewe unatafuta tafuta huku na huku, hapana. Kila mtu ana sauti ya Mungu. Amen. Sauti yako ya Mungu uko nayo hapo. Pambana nayo. Kuna mtu anasema Ulaya naweza kama Ulaya ndio mbingu, hayakuwa mbingu. Usiende ukaonea watu. Usidharau mtu. Wewe umeenda mkiinji kenye kitakunjwa kama karatasi na tupa moto. Mungu atuhurumie. Twende baba.
Akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu,
Eh, Baba Ibrahimu. Nihurumie. Ndio. Nani anasema? Tajiri anaanza kuomba nini? Maji yaje sasa. Toni. Analia naye toni. Maanake achukue kidole aweke maji hivi. Tunaona kidole. Ukiweka kidole maji kunatoka nini? Si toni tena ainei. Ume toni ya kikombe wa mimine toni moja. Lakini ukifanya hii katoni kaje. Katamsaidia je? Ndio nikwambie mateso ya jehanamu hautaweza. Hata unavimba hautaweza mateso ya jehanamu. Wewe ungali na muda wa kutubu duniani. Ungali na muda wa kuacha pombe, kuzini, kupigana, ungali na muda. Nisikie ninachokuonya, kisikie. Ungali na muda wa kuacha huo madamada wako unaenda chukua Mungu atakupenda.
Wewe ni kinukato. Kitu cha kupendwa ni kitu Mungu anapakaka mtu kwenye rangi. Kinavutia mtu. Na mwanaume anakupenda. Hata uko mbaya waache. Wewe unaangalia unakutana kimama. Unakutana mama hana tai, kisura cha kukutana. Mama yake kifua kikubwa, huyu mwembamba. Lakini unakutana mwanaume anampenda penda. Amuionake? Sasa si niko nasema ukweli hapo. Amen.
Amen.
Ni kitu Mungu aliweka kwa ule mama, kinataka kinaonyesha yule mwanaume kama mke wako ni mrembo. Hata wamwambia sasa yeye uliona mke kenyewe hakina umbile, yeye anasema mke wangu mzuri. Kile mwanamke chako kitazaa watoto gani? Kiko na sura kama ya popi. Anasema mke wangu atazaa watoto wazuri. Sasa Mungu alimpa upako. Jina la Bwana libarikiwe. Pepea Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba.
Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya,
Kasema nini? Nini? Alipata mateso duniani.
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
Naye anafarijika. Aliteseka duniani, hana wake, hana ndugu, bali mtupa mpaka mtu anapigana chakula na imbwa. Lakini pamoja na hiyo hakuiba vya watu, hakusema uongo, hakwenda kwa mtu kuomba. Jamani, simsikie neno liko nzuri. Wewe uko unasema unahangaika. Madeni ya watu unataka na kopa kopa. Tukoroge uji umpe watoto wale walale. Achana na neno kuonda, havitakusaidia. Aseme twende kwanza tuangalie kwa niko fulani, twende tukaibe, tutamwambia tutamrudishia. Hapana. Wengi washaingia kwenye madeni. Mimi nilifikaka kwanza hapa, mtu mmoja kaza niambia mkope pesa. Mgeni mkope pesa. Ile miaka nifikaka hapa. Nikukope pesa na nikope pesa na mimi niangalie kama watanisichanga kubulaya. Sasa hizi pesa zinaona nikopa. Mie mgeni jameni. Utazitoa wapi? Nikamwambia sina pesa. Kuja kuulizia, kumbe alikuwa na madeni za watu mingi, alikuwa ashakopa kopa, anaenda pana kwa watu kama vile baba alisema, bamoya unapata Bulaya wenyewe uko kwa sasa. Na mpaka hivi angali Mungu. Namjua yuko kwa kambi. Mungu atuhurumie. Sasa ningemkopa. Nikasikia mwingine anamdai mpaka leo. Ningemkopa hizi pesa za Mungu angezikula angezitoa wapi? Si ni dhambi tu. Acha mambo yako yaende polepole. Mungu atakusaidia tu. Mungu ataingilia kati. Twende baba, soma.
na wewe unaumizwa.
Na wewe unaumizwa, twende.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa,
Zaidi ya hayo. Kati yangu na wewe, kati sisi na wewe kuko shimo.
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio. Wasivuke. Wasiweze. Mnasikia? Twende sasa baba.
Akasema, basi baba, nakuomba
Akasema hivi. Basi sasa nakuomba
umtume nyumbani kwa baba yangu,
umtume nyumbani duniani kwa baba yangu duniani.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Niko na wandugu zangu watano,
ili awashuhudie,
ili Lazaro washuhudie.
wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Baada watubu wasije wakafika mahali hapa pa nini? Pa mateso. Ndio maana nilikwambia wewe utubu ungali na muda. Hatujui kama walimtuma Lazaro aje duniani, ndio tunataka tupate majibu. Majibu inasemaje?
Ibrahimu akasema, wanao
Kule duniani bako na mahubiri, bako na Musa, na manabii. Twende.
Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ndio. Wawasikilize hao.
Akasema,
Ule wa mateso akasema, ule tajiri mwako anateseka akasema tena.
la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu.
Hapana baba. Akiwaendea mtu atokaye wapi?
Kwa wafu. Batafanya nini? Batatubu juu wanaona nani? Mufu. Akamjibu nini?
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Ni hatari kweli. Hata mtu afufuke.
Amen.
Mungu atuhurumie kwa kala. Mungu afanye nini? Atuhurumie. Ndio maana niko kwambia ungali na muda wewe. Naangalia mwenzako iko mkuzimu, mumateso, anaanza kumwambia ndugu yake. Niwaibie siri kidogo. Hapa kwenye tajiri anatesekea. Hayakuwa ile moto, hayakuwa ile ziwa. Ile ziwa la moto wenyewe alikuwa huko. Tulisoma Ufunuo 20:20. Tukasoma mstari wa ngapi? Wa 10 mpaka wa 11. Wa 10 ndio nasema akatupwa shetani, akatupwa shetani, akawakuta nabii wa uongo na mpinga Kristo katika ile moto. Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Ile ziwa linalindwa na Mungu, linasubiria shetani. Sasa hao wanaokufa wako wanaenda mateso kwanza. Siku dunia itaisha. Ukisoma 19:19 ya Ufunuo ndio nasema akakamata yule nabii wa uongo na mpinga Kristo wakatupwa katika ziwa la moto. Watakuwa kwanza wawili wakiteseka katika ziwa la moto. Ndio 20 wa ya Ufunuo mpaka mstari wa 10 wakatupa shetani, wakawa hawa wakaanza teswa mwa ile moto. Bado mwanadamu. 11 na 12 ndio wanasema kama vitabu vitafunguliwa na kitabu cha uzima nacho kitafunguliwa. Ndio wanaanza soma majina zenye ziko mvitabu. Baki kukuta kwa vitabu vya hukumu unatupwa mwa ile moto. Baki kukuta kuandika kitabu cha uzima au kutubu utoke huku uende mwa kitabu cha uzima, basi unatupwa. Baki kukuta kitabu cha uzima wewe unaenda mkono wa kuume, unaenda kwa Yesu. Ndio maana Yesu ana huruma na watu. Anapotazama ile moto, ukiangalia watu watasoma hiyo verse Mungu anakupatia. Ukiangalia Marko 9 mstari wake wa 43 unaendelea kushuka. Biblia Marko 9 mstari wake wa 43 43. Mimi sikwambia usikasomee, ubiweke mkichwa. Mimi nilifundisha kwa binti yangu akanielewa. Niko na watoto wangu wa kike. Tena warembo, tena wasomi. Wanasema kama mtoto akisoma Biblia, akisoma anaharibika. Niliwaonyesha moto jana wakaogopa mpaka hivi wanaogopa. Nilishangaa mmoja ananiambia mwenyeko Uvira anasoma, anatumika, anataka yeye anaandika kitabu cha degree. Apate nani? Aya, apate risasi. Sasa anapeleka kwa dokta, ndio anasomea dokta. Dokta anamwambia wewe mtoto wa kike, ulikuja kuwa unafanya nani hapa? Mafunzo start nani? Nilikuwa nakuangalia na kupenda. Sitapiga muhuri kama mimi na wewe tutakutana na hotelini. Mtoto akatoka akaniita, mama nina tatizo. Na hii muhuri wanahitaji. Wenzetu wote aliwapitia, mimi ananiambia. Nikamwambia hivi, nilikwambia kaje, niliwaambia nikienda mjini nikirudi na wapeleka kwa nesi, kwa mganga, waangalie kama mshaharibika. Ndio sina waambia. Nafika naambia mwisho twende. Tuende tubebe sia. Nasema ningekuwa mliharibika amngeniambia ni wabebe. Akaniambia sasa hapa kuna tatizo. Nikamwambia tatizo ndogo. Unaona mtoto anapaswa kuwa rafiki ya mama. Mtoto unapaswa kuwa rafiki ya mtu mzuri. Sasa nikamwambia basi uingie umwambie hivi, piga kwanza muhuri, wengine tutajuana kwanza. Wewe usifoke, usimfokee. Wewe mwambie hivi, ewa, piga kwanza muhuri. Unaona wenzetu wote washamaliza. Na mwisho kudeposit kitabu kesho. Nigongee kwanza hii muhuri, sasa nyingine tutamalizana kisha nigongee. Unasikia mama ile nimempa? Sikumwambia mchange, nimwambia tu mwambie kwanza pige. Hii ni ya nyuma. Nikamuuliza nataka oa, akasema hapana, hataki kuoa. Yeye anataka tuingie tu tufanye vile vya usherati. Na ananiambia sasa unataka nikupe alama ngapi? Kisha nikamwambia ni alama zangu nilitumikia utanipa hizo hizo hizo. Sema huko hauna akili. Alama zenyewe ulitumikia hizo nakupa hizo, kumbe huko mtoto mpumbavu. Ngali mshenzi. Akatukana mtoto. Tukamwambia sasa unanitukania nini? Nikwambia utanipa zile zile nilitumikia. Kumbe anataka sasa Za ule uzinzi. Na niliambiaka watoto masomo usilinganishe na mbingu. Masomo ni kitu kitapita, ni cha dunia, lakini mbingu kiroho, ubikira ni kitu cha maana, ni zawadi ya mume wako kule. Uheshimishe kikitu maisha yako. Nimesema hivi ili watu wasikie, na wazazi msikie, na watoto msikie, na wavulana msikie. Na wako unafanya kazi, unaonea wadada wa watu tu, uko mwalimu, Mungu atakupiga. Juu wako humu. Ndio ulipata neema ya kusomesha kwenda hadi watoto wa watu. Kuna wazazi wameokoka, utapanda panda, utakufa. Mungu atuhurumie. Angalia utacheza na banana. Akaingia akamwambia vile, akasema uniambie siku. Wewe gonga kwanza muhuri. Piga muhuri nitakupa. Nitakwambia siku yenye tutakutana. Piga ile muhuri, akatuma tena message. Nikamwambia ile message huo unaitunza. Huo unaitoa hapo unapiga picha. Juu akikuvuruga utamvuruga kule kwako. Utamwambia wandugu, mimi nimetumika vizuri, angalia message. Sasa wakati aliona muhuri akaanza kuandikia mtoto, mtoto hamjibu tena. Akawaza kakabini nikaanjanja, akavuta ile message kwake. Sasa alivuta, sisi tunayo. Tunasema wewe ndio mjanja kuliko wengine. Mtoto anaambia nikitoka na alama kidogo ninajua sina deni na nilipeleka vizuri, kila kitu niko vizuri. Na kuna kushule wananiambia huyu mtoto hana deni na chochote. Nikijikuta alama kidogo. Mama na hiyo maombi yako ninaenda kwa mkuu wa masomo. Na mkuu wa masomo anamwaminia. Mtoto alikuwa anatoka wa kwanza kuanza ku masomo ya kwanza mpaka kupata diploma, alikuwa anatoka kwanza. Nikamwambia sawa. Sasa wengine watu wanaharibisha vitu vya kiroho kwa vitu vya kimwili. Angalia nafsi yako ni ya thamani kuliko uko unataka ufanye. Amen. Hey, masomo, mtoto akisoma sana, wewe ulikuwa tu mzinzi ndio maana umeharibika. Acha fujo. Hata wakuachie nyumbani utaenda mbaya. Lakini kama ulifunzwa ukaikala na wazazi, ukajua neno la Mungu, hauwezi kuharibika. Amen. Hauwezi kufanya je? Hauwezi kuharibika. Nilisema hivi niwatangazie kuogopa. Mtoto anapaswa kuogopa. Hii maneno hii uyaweke kichwani akusaidie. Uko pindi uko mama na kuchauka utachawika kwa sababu utakuwa unapambania imani ya mbinguni. Amen. Ndio habari hizo. Tuendelee kupambana na nani? Na Yesu. Ndio hiyo kitabu natuambia kwenye hiyo Marko 9 mstari wa 43 43, mkono yako kukukosesha mbinguni kata. Jicho likukosea paradiso ningoe. Kama mkono akitaka kaende kata. Jicho likitaka kuangalia mwanamke mrefu toa leo. Wende hivyo hivyo hutaona umeshakuwa kipofu. Amen. Ndio ile nasema. Sina muda wa kusema hizo mavesi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Asema hiyo moto mko funza. Asema hiyo moto mko chumvi. Mko hatari. Moto unalunguza, chumvi na pia inaingia. Na maana chumvi mko pilipili. Zile funza, mwaseme funza, ziko sawa vile funza, ziko funza za duniani. Funza ni mapepo. Zitakuwa zinakula hapa, zikule hapa, zikule hapa. Yo, chumvi nayo inakuja mnaingia. Wanaleta pilipili. Milele na milele. Utajuta, utalia, utakosa msaada. Ningali nakwambia tu, nimekuja hapa juu yako. Ubadilike na dhambi zako na ulevi wako na uzinzi wako na uongo wako na mambo matukano na kiburi, uache yatoshe na kuloga yatoshe. Kakwambia leta uchawi tuuchome. Hamkuleta uchawi, sijauona. Sijaona uchawi. Hamjatubu. Mungu haiko Mungu mwenye alisema wamama ni wachawi, haiko Mungu. Usiende hivi mkutubu. Sijui kama kuna mchungaji ashapokea uchawi hapa. Mungu anakuambia tubu uchawi ni muda wako. Unaweza ni mzaa, utajuta. Utalia. Utasemaka ningejuaka hiyo wakati wanaambia watu. Tena neema ya kipekee, tena ya bure. Mbingu ziko nalalamika. Baba ndio baba asogele watu. Baba mzima na mke wake, anaenda kwenda mwanamke mwingine. Wewe uko nani? Kwani unajua mwanamke wa watu. Tutulie na mke wako kama ni wewe mbaya, sibebane na hiyo kitu yake hapo. Tulikuwa sokoni mkichagua.
Acha tuende mwezi zingine zenye niliwapatia za utoaji. Tunaenda katika nyaraka za Wakorinto wa kwanza. Somea tu mstari wa kwanza tu. Sawa, mstari wa kwanza tu. Sawa, mstari wa kwanza tu. Biblia inasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika,
Ndio. Basi kwa habari ya mambo iliyoandikwa katika vitabu,
ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
inge Mungu alikuwa anaweka heri mwanaume asiguse mwanamke, na ndio maana aliumbaka mwanaume tu. Akamwambia kaa wewe peke hivyo wasikuchafue. Lakini baba nao wanapenda kuchafuka. Mwanaume ni kitu Mungu alikithamini. Mungu mkubwa mwanaume alikala. Alikala chini. Akachokota mchongo akaweka. Kachanga maji. Kachanga na damu. Akafanya kitu. Akasema hiki kitu kinaelea. Akakiangalia akaweka kwa masikio. Bandika macho, bandika kinywa, bandika tu mapua. Akasema hapa kiwezi tembea. Bandika tu miguu, bandika na mikono. Akasema hiki kitatingizika. Akaleta pumzi yake. Kianaume kikafanya hivi, kikatoka kama kianaume. Akakiambia kitembea tu kwanza nikuone, kikatembea. Toka kwanza hapa uende pale, kikaenda. Sema kwanza kikaongea. Bwana Yesu Kristo. Huyo ni mwanaume. Katika mwenzako mwambie sisi ni wanaume bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Shangilia. Piga mikono. Piga mikono. Mwanaume ni kitu cha thamani. Lakini haujijui. Amen. Haujielewi. Mwanaume ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Amen. Amen. Uweke akili hiyo jambo itakusaidia. Wewe si mtu wa kila mtu kudharaulika na mwanamke. Kwanza kuna verse moja inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo. Inasema hivi, aseme wale wa mabikira hawakujichafua kwa wanawake watapata zawadi kuzidi wengine. Hiyo verse nikisoma inakuwa kinanibeba mbali. Ase wale mabikira wanaume wenyewe hawakujichafua kwa wanawake, aseme watapata zawadi kuu. Nilikuwa nasema ni juu ya baba banazidi kuzini sana. Hapa wanajaana na maukimwi, usiseme. Sasa mmechafuka na Mungu alikuwa anawategemea. Mnamwangusha Mungu. Twende, twende, twende. Sikia huku.
Mstari wa pili unasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
Sasa aliumba mwanaume akae mwenyewe. Lakini akaona juu ya uzinzi, basi acha nifanye mwanaume awe na mke wake. Ukienda changia na mwanamke na mwenzako, una balaa. Unakutana kababa kazima kuna unaenda ambia mwenzako mtoka kwenye ndoa yako ndakuoa. Unakosa mwanamke? Unakosa mwanamke? Wewe ni baba gani? Unataka changia? Banakwambia kwa sababu ya zinaa, kila mtu awe na mke wake. Mke wake. Kanaisha dada. Uko kachini. Kwa kachini hapo kwa mwanamke soma.
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Basi hapo tu tuende sasa. Na kila mama awe mama na watoto 10. Mko watoto wawili baba mwingine. Awe baba na siku. Mama na watoto 5. Mko mtoto mwenyewe kwake wa baba yake. Baba anabeba beba mtoto kumbe anabeba kabila nyingine kwa kabila yake. Si ni kweli? Sasa wewe mama ya zangu utatengeneza wapi? Ule mtoto haiko mwa ile kabila. Wewe mama tena jana mwana miguu na kichwa na nywele yote utanunua.
Mama mingi wako hapa wanachekaka wanaume wengine, lakini mbele ya mume wake achekaki. Bako wapi? Mungu atuhurumie. Baba wako hapa hapa. Mwana manyumba zao ni simba. Akiingia simba inaingia, hawezi akacheka na mke wake. Wewe mama wewe, angalia masani, piga kwanza pasi. Angalia manguo unaweka baba. Baba gani? Baki ni simba ni moto. Wewe baba gani? Wewe utampenda mume mke wako. Kwa wanawake wengine ukutana kuna shaka na kutupa kama mkono. Alikwambia kale kama mkono watakakata. Mungu atusamehe. Amen. Tutubu tungali duniani. Tuende mji mtakatifu. Mungu atubariki. Lakini umesikia? Kwa nini nimekutukana? Mimi nimesoma nini? Nimesoma neno la Mungu. Ili wewe ujue wewe baba uko na sura ya nani? Ya Mungu. Na mama naye alitoka mubavu, iko na mfupa wako. Sasa utapiga mfupa wako. Wewe una sura ya Mungu, mama naye ana mfupa wako. Sasa wewe unapigaka mfupa wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha tunaenda kwa habari zingine sasa ziko hapo. Tunaenda kwa zile habari za Biblia tulianza sema za utoaji. Amen. Mungu atubariki sana. Uandike maneno matano juu ya kutoa. Maneno matano. Maneno matano. La kwanza, kutoa kwa kazi ya Bwana inaweza kuwa mzigo mzito kwa watu wa kanisa lako. Kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana inaweza kuwa mzigo kwa watu wa kanisa lako. Hivi ni mzigo, si unaelewa mzigo? Hivi tunaanza kasirika. Hivi tumeenda kwa mabati, mabati ni manjanja. Lakini hamjamaliza nini? Vyuma, msahau. Kesho utakuja kuomba vyuma, anaanza sema hapana, tushatoa mabati. Mimi ndio nilianzia kwa mabati. Lakini mko na nini? Mshamaliza vile vinanilia ile vyuma. Mshamaliza kanisa. Mimi mpita njia ndio nileta hapo nini mabati. Tuweke nini mabati. Amen. Lakini ujue kama siku watakuomba mchango wa vyuma, usianze sema mbona mabati? Ah. Si unajua wenyewe. Ndio maana nikwambia kutoa ni mzigo wa nini? Ni mzigo kwa kanisa. Mungu atuhurumie. Tujitahidi kwa hilo. Tutapambana mpaka tutajenga kanisa. Fikiri hii ndani ya roho zao kusudi watoe kwa furaha. Hiyo ni neno la kwanza. Ufikiri hii, wewe unaolomba pesa. Ufikiri ili watoe kwa nini? Kwa furaha, si kwa manunguniko. Mtu akitoa kwa manunguniko hawezi akabarikiwa. Ukitoa tu kwa manunguniko hauwezi ukabarikiwa. Mungu atusamehe sana. Umeandika hiyo? Jina la Bwana libarikiwe. Umeshaandika hiyo? Tunasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10. Nani alikipata? Mstari wa kwanza. Nilipana, ningali natafuta tena. Njoo na wewe ba. Sio unabakia nyuma, wa nyuma ni wa shetani. Songa mbele udongo usikuzoee. Twende.
Ndio.
Amen. Soma baba.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Soma tu nitakwambia kwa
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, msaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 6 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Maombi yako na sadaka zako zimeenda mbele za Mungu mpaka zikaenda kumbusha Mungu, uko wapi baba, unalala baba. Sadaka zinaenda Mungu baba. Sadaka ndio zinagonga. Tuko hapa. Unakaa ni tunatoka kwa Kornelio. Tuko hapa na maombi yake na sadaka zake hizi. Unasikia hizi sadaka zinaendaga. Amen. Zikatikisa Mungu. Unaweza ukaachia pale. Tu hatuna muda, tuna muda kidogo. Amen. Sadaka zikatembea. Alikuwa akiwapa, akitoa sadaka na kuwapa watu wake sadaka nyingi. Watoto wake nao wanaenda to. Sasa na kwa sababu alikuwa hajaokoka, alikuwa angali mpagani, zile sadaka zinapotolewa nazo zinaongea, huyu anatutowaka, mbona hajaokoka? Kumbe tumwendee Mungu, tumwambie huyu mtu hajaokoka, tuko hapa tunatolewa na Kornelio. Sadaka zilipofika, malaika naye akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Hapa tuma watu kwa Paulo Petro aje kuombea msamaha, ili dhambi zivutwe, sadaka zako zipate nafasi. Amen. Huyo nani Petro na analala, analota anamletea vitu vya kuchanganya changanya. Sasa kuna vitu wenyewe bakulaki, kuna nyama zenyewe bakulaki na kuna samaki zenyewe bakulaki. Bakaleta vile samaki zenyewe bakulaki, vile vibombo vile vingine vyote vina magamba, anakula Petro. Petro akasema sikulaki. Kula. Baba, ai ulitukataza. Nilisha kitakasa usikite na najisi. Kula. Ile sana nataka anaanza kula. Akasikia mlango ngongo ngongo. Watu wametoka kwa Kornelio kwa mataifa wanakutafuta. Akakumbuka mataifa na Waisraeli wachanganya. Mungu atusaidie. Akaamka akasema nisiende. Akasema ndio ile chakula niliona, hata niende. Wakati alifika, Kornelio akamkumbatia, akamwambia Bwana, tunahitaji, nataka nitengeneze. Akatengeneza, akatubu nyumba yake yote na akambeba akambatiza. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti. Mnanielewa? Mnaelewa namna sadaka inaenda? Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda neno la pili. Tunaendelea lile la kwanza tulimalizie. Kwa utaratibu, siku ya kwanza ya juma inatupaswa kutoa sadaka kila juma. Kila wiki tunapaswa kuwa tunatoa sadaka. Hiyo ndio kawaida. Amen. Tunapaswa kuwa tunatoa kila wiki tunatoa sadaka bila kurudi nyuma. Tunapaswa kuwa tunatoa hii sadaka. Mungu atubariki sana. Ndio ya kwanza hii, kutoa hiyo sadaka. Na Mungu atatupa kwa uaminifu wetu. Mungu atatulipa. Mungu atakulipa kwa uaminifu wako. Mpe mwenzako mkono, Mungu atakulipa kwa uaminifu wako. Tunasoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, si hapana hiyo verse haiko mwezi nini nilipana. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa pili. Nasema je?
Wakorintho wa kwanza 16
Mstari wa pili.
mstari wake wa pili, Biblia yangu inasema hivi: siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Ndio. Kwake.
Amen.
Amen. Kila siku watu wanapaswa kuwa wanaweka akiba ya pesa. Kila siku. Unaona kanisa linapopaswa kuendelea kuna majengo. Unapaswa kuwa unajipanga kila siku ya Jumapili. Kila mmoja huwa analeta 2,000. Hivi tuko humu kila Jumapili 2,000. Kila Jumapili 2,000. Sisi tunafanya michango ndio tumefanya kanisa akifika kumi. Sisi wadada tuko na yetu kae. Ababa hivyo hivyo. Mama kila anaenda unapita unatoka tu. Leta hapa 1,000 yako. Anaandika mule. Mwisho wa mwezi wanakusanyika zile pesa zote. Bado haiko za kuchanga. Juu hii kanisa ni kubwa. Msiwaze kama leo ndio mtaijaza. Na mtoe mawazo kwa watu wa Ulaya. Kwa nini mtegemee watu wa Ulaya? Mbona sisi hatuna mtu wa Ulaya? Hatuna. Kila Mungu hatuna mtu wa Ulaya.
Tuna watu wanajua wana moyo wa kutoa. Wewe angalie Kasenga namna watu wamejenga. Wewe angalie kanisa la Jehova Shalom Mlongwe. Mabio. Uko mtu ajui. Mabio, watu wanatoa. Pale wanasema ni watu wanaenda, hao watu wanaenda wanadanganyaka tu. Na kutoa ni kwa moyo. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Tuangalie, tupange mpaka kanisa ijae. Baba amesema nawaombea muende. Na nyinyi mtoko mnaenda Mungu wote. Kanisa itaendelea kujaa. Hawa wanaenda wengine wanaingia. Vita itakuwa inaendelea Kongo na maneno mengine wanakuja tu. Si ni injili watu wanakuja kupanda huko. Wana watu vita ni vya amani. Tulishafunga vita viko pale pale. Ndio Mungu akaja akanifunua mimi ndio naviachia hilo vita hapa vinanishinda. Mungu ambaye anaangalia kale kamutu kwa mwisho angali Kongo. Akataki kutoka, vita viendelee katoke. Weka hiyo andika mkichwa mnakuwa. Kama mngetoka leo hii kanisa ingesimama hivi. Kama vita ingetokea Kongo, kama hii kanisa iko. Mungu akaona ufunge Kongo, watu wakimbilie huko. Kanisa zianze kujengwa huko nao. Ndio maana tunabidi sasa kupambania hii haki yenyewe imekuja. Jina la Bwana barikiwe. Neno la pili liandike kama una kitabu. Kila mtu apokee. Kila mtu hupokea kama vile alivyotoa. Kila mtu wa kwenu inamhusu baba wa familia pia na mama na watoto na wote na matajiri na masikini, na bahusu kufanya nini? Toa. Juu mtu akitoa anajitolea mwenyewe. Amen. Anajitolea mwenyewe, atolee mwanadamu. Ndio maana ujitahidi kutoa, usibaki bila kutoa. Nani mwenyewe kuna kitabu nilipana?
Luka 3.
Luka 3, soma hii. Soma. Nani alikipata? Inasemaje?
Luka 3 mstari wa 3 unasema, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka,
Walikuwa wamefunga baraka zako, lakini yeye anakuambia Mungu anafungua. Amen. Kuna milima ilikuwa mbele yako, nakwambia Mungu ameshusha. Weka imani kwamba Mungu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Palipokuwa wamenyonganyonga wamenyoosha. Kuna mtu aliniambia aseme kwanza tulikuwa naye kama siku ya Jumanne, yaani siku ya pili, siku ya Jumatano, siku ya tatu akaingia mu. Siku ya tatu usiku anamuita, wanampigia, njoo huku uangalie chikapu. Pale paliokuwa panatengama Mungu atapanyosha. Pambana mpaka kieleweke. Tukisema tupane maushuhuda huko, maushuhuda ziko wengi. Mwenyewe ananiambia asubuhi sana mtoto wangu alikuwa na sumu. Huko anafanya maombezi, kitu kikamtoka puu kikaenda. Mtoto wangu akapona. Palipokuwa na shida pananyoshwa. Twende soma.
na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Ndio. Wote wenye mwili, ambia mwenzako na wewe utaona mkono wa Bwana. Mwambie tena ukiwa na imani utaona mkono wa Bwana. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Tunaomba hao wenyewe wameshukuru hapa. Baingia ndege na waende, basi rudilie pale kwenye viwanja vya ndege. Tunapambana mpaka waondoke watutokee, tutafute wengine. Wewe unaenda tunaleta wengine watumishi wanaingia pale. Juu mtu anasema anaenda analaga, ndio maana watu analaga. Yuko nalaga ukifika kule wanakurudisha tena. Unaisha laga. Inabidi basi mwache. Ndio maana naogopa kulaga. Sasa wao wanalaga kwa imani. Kumbe wakiondoka na ndio hatutaki kuwaona tena. Na malaika wa amu amewavuta.
Amebatosha kanisa letu la Adonai. Amebatupa huko kwenye wataenda kwa makanisa zao. Si ndio kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Si wameomba hapa. Hivi malaika amewatoa. Kama watabaki warudie, basi hawako tena wao. Watakuwa wanakaa hivi lakini orodha ishatoka. Juu wachungaji wameshaomba. Ni hatari kweli. Ndio maana waende tu. Biblia Yesu Kristo. Twende mama, soma dada, soma.
Mstari wa 7 inasema, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea
Basi Akaambia mkutano watu wenyewe walimwendea.
ili awabatize,
Ili walikuja wabatize. Kwa sababu walisikia Yohana anahubiri, wakaja kubatizwa.
enyi wazao wa nyoka,
Akawauliza, nini ni kizazi cha nyoka?
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Akamwambia, nani anawaambia mkimbia hasira itakayokuja kizazi cha nyoka?
Basi toeni matunda yapatanayo na toba,
Basi mtoe matunda yenye matunda mazuri ya toba, kwa sababu ninyi mko kizazi cha nyoka kilicholaaniwa.
wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Msiseme mko na baba ndio Ibrahimu, hapana.
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Nawaambia ya kwamba
katika mawe haya Mungu aweza kumuinua Ibrahimu, ameweza kumuinulia Ibrahimu watoto.
ndio.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Wewe mwenyewe hauna matunda, batakukata, utaenda motoni. Watu wanahubiri yake neno mbaya, hata mbasheni. Basheni wanawadanganyaka. Matunda kuolewa hutazaa kuzaa mtoto watakuchoma. Basheni ndio wanahubiri yake neno. Hauna matunda, hukuolewa, watakukata utachoma motoni. Hawasemi matunda ya kuolewa na kuzaa watoto. Wanasema matunda ya kiroho, kwa kuokoa mtu au kutoa. Mnanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Tunda la kwanza tukihubiri mtu anaokoka, kuna tunda. Kama maisha yako shika uhubiri mtu akaokoka kama vile baba amesema hapa, hiyo ni tunda lako. Na wewe utaambia kama Mungu, nilikutolea sadaka yangu ya nafsi. Nilihubiri mtu akaokoka. Ndio maana kama ukihubiri mtu anaokoka, mfuatilie mpaka mwisho. Huwa unamfuatilia kama ni masikio unamvalisha, ni tunda lako. Milele. Twende, soma.
Makutano wakamuuliza,
Makutano wakamuuliza hivi, tufanye nini basi?
tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu,
Akawaambia hivi, Mwenye kusema mpate uzima wa milele, mwenye kizazi cha nyoka, aliye na kanzu mbili alete moja, apatie mwenye hana kitu. Aha.
na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Na mwenye ako na chakula naye aleta chakula agawie mwenye hana chakula. Mnafanyaka hivi? Si mnakulaka mwe wenyewe. Kuna watu wachoyo wachoyo, roho ngumu kama ya shetani.
Watoza ushuru nao wakaja
Watoza ushuru nao wakaja wakauliza, nao waje wabatizwe.
wakabatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
Wakauliza Yohana, Mwalimu, na sisi tufanyeje?
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Msitoze kitu. Watoza nani?
Watoza ushuru.
Ushuru. Wanawaambia kama mtalomba zawadi zenu, msifungefunge watu, mnyang'anye vitu vyao. Mtoe, mlombe kwa haki yenu, mkule kile cha haki. Twende.
Askari nao wakamuuliza
Maskari nao wakaja.
wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Nao wakasema, tufanye nini na tupate uzima wa milele?
Akawaambia, msimdhulumu mtu,
Na akasema, msiibe mtu,
wala msishitaki kwa uongo.
msiende shtaki mtu kwa uongo, umkule tu vyake. Wanani wanaambiwa vile?
Askari.
Maskari.
Tena mtoshewe na mshahara wenu.
Mtosheke na mshahara wenu. Mungu atubariki. Ndio kwa mwisho hapo. Amen. Tunabakiana na kitabu cha mwisho cha Kutoka, si ndio? Tuko na Mezali, maliza Mezali.
Tunasoma Mezali 3:9 tunashuka.
Soma tu.
Biblia inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako na mazao yako.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
Basi achia pale.
Amen. Kutoka 23, 33, 33, 33.
20, 33.
Biblia yangu inasema
Ngapi? Soma tena.
35 35.
Mstari wa 5.
35 17.
Mstari wa 5.
5. Okay. Katweni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe usiende hapo, kuko neno lingine utasoma. Mtu awaye yote alete matoleo kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimisha. Amen. Mulete dhahabu na fedha, baliandika hapo wenyewe wataleta, wenyewe Musa aliwaambia, wenyewe Mungu alisema. Tutaenda tunaruka, wewe utasoma vyote. Mimi naenda naruka kwa sababu ninakimbiana na muda wangu hapa. Tunatoka tunaruka kidogo baba. Usoma mstari wa 10, wa 20 nasemaje? Tuliruka.
Ya tunaruka. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza,
Ndiyo. Kila mtu akaja kama vile moyo wake ulifanya nini? Ulimuhimiza.
na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda.
Na kila mtu akawa na roho yake namna ilimfanya kupenda. Napenda kufanya kitu. Amen.
Amen.
Unasikia kutoa kama kuna kuwa. Jina la Bwana barikiwe. Twende baba.
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana
Nao wakaleta. Wakaleta sadaka ya kumpa Bwana.
kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Ndio. Ndio. Ni 22.
Nao wakaja waume kwa wake
Wakaja wanaume na wake. Twende.
wote waliokuwa na moyo wa kupenda,
Wakawa na moyo wa kupenda. Hapa nimepakuta majambo mazito.
wakaleta vipini.
Walikuwa na mwenyewe alikuwa simama hivi na mjipambaka. Ndio wakati walivula hivi vya mapambo. Ukisoma hiyo verse hapo. Bakaleta vya masikio vya umu vyote. Wewe ndio kauza ujengeshe kanisa tu tutoe mai mapepo ya kujipamba. Ndio Biblia inasema hapo. Vyote wakaleta wakatoa. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Wakavua vipini mashindano wakatupa kule, wakasema beba huko. Ukauze mlete pesa tujenge kanisa. Walio na moyo wa kutenda. Unaweza ukaachia pale pale, kuna kaneno kadogo hapa chini. Kasome hawa 25.
25 yake Biblia inasema, na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima,
Wamama walikuwa na mioyo ya hekima. Wamama wabakiaji nyuma. Amen.
amen, walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hizo nguo ya kitani nzuri.
Twende. Ndio. Ndio. Ndio.
Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo.
Wamama tuwakute wapi? Wamama wa hekima. Mama anashindwa kutoa na mama ndio anakuwaka wa kwanza kutoa. Amen. Wababa na wamama walikutanana wakatoa. Wanasema kwanza wamama wale walijua kushona. Wakasema sisi tunatoa kwanza. Walishatoa kwanza na vipini na vingine. Jina la Bwana barikiwe. Wakaleta na masadaka. Mama anatoaka. Mama wa kwanza kutoa tulimwangalia katika Biblia wakati analeta kinani kibweta cha malamu. Kamumwagia Yesu Kristo, alikuwa mwenye dhambi. Yesu akasema kwa hii malamu inanuka hivi sitavumilia kusamehe. Hata ningeacha kusamehe na samehe. Watu wakamwangalia sema Yesu tutakuangalia na huyu kahaba. Akasema kahaba haiko tena kahaba huyu. Hata hii toleo. Ambia yeye Mungu vuta tu hiyo dhambi ya mama. Mweka morozi ya banda mbinguni. Kwa sababu ya hiki kitoleo hii Tisa wanafunzi. Wanafunzi akaanza ongea, sangeacha tuuze, tununulie basi wa masikini, tugawie wa yatima na wajane. Yesu akawaangalia wanawaza waza, wanawaza nini? Kila siku mko na yatima na wajane, unasikia wivu. Akasema hapana shefu, mimi nilikuwa nasema tu. Ah, unamsikilia huyu? Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu yule mama alitoa kitu kwa moyo. Amen. Baba unaweza kukaa, watasoma wenyewe zingine verse tu. Kama nakufundisha kutoa kunasaidia kama mtu kubarikiwa. Siku moja nilienda nikahubiri Bukavu, nikamwona Mungu akishuka na miguu. Niko na ubiri napata pesa, nikacheka hapa nikasema napata hela zangu. Nazoeka nasema hapa na mimi nitasaidiwa. Narudi. Nadhani nalala ndaondoka kama kunga siku mbili nirudi Uvira. Mungu ananiambia hizo pesa umepata, nenda sokoni. Uende ununue manguo za wachungaji. Akanipa wachungaji wanne. Ninunue vile vitambaa. Vitambaa mnaita nini? Hivi ya kushona masuti. Ha? Yale matisi. Nikaenda nikaambia baba mmoja, ukitaka toa usishirikishe mtu. Nikamwambia nishindikize, nataka niende hapa sokoni. Unaenda kufanya nini? Nanunua vitambaa, unionyeshe vitambaa vizuri, ya rangi nzuri, niwe wachungaji. Akaniambia lakini mama Raheli, hii haiko unabii wa Mungu. Nikamwambia ni unabii. Au umechanganyikiwa? Sasa sijachanganyikiwa. Akaniambia bali wachungaji kwanza, unajua wanapokeaka pesa ngapi? Ndio namna aliniuliza. Nikasema kama wanapokea pesa ngapi mimi sijui. Mimi nibebe nionyeshe vitambaa vizuri nimewachagulia. Aseme ile ni sepake. Bali baba wana hela. Tena mlikuwa ule nani wa kanisa anaangalia Uvira, wanamuita delege. Amen. Mwana anaangalia mkoa wa Uvira, makanisa zote. Na kila makanisa zote zitampelekea kila siku ya Jumapili. Wanabidi wakongole pesa wampelekee. Hakosi pesa. Akaniambia huyu naye si muhimu. Huyu mbele na kiato. Akasema ni hatari. Mchungaji wako naye hivyo na kiato. Mwalimu wa kanisa naye hivyo hivyo. Mungu tajiri mwingine. Akaniambia na huyu tajiri Pastor Daniel. Huyu nao mpe. Huyu kwanza si tajiri. Akasema ah, si ni pastor. Nikasema ndio. Sasa kama iko tajiri ni bia. Nikasema Mungu. Nikaenda ule baba naye akaanza nichanganye ule mwingine shemasi. Akaanza ule wa Bukavu, akaanza nichanganya nisinunue. Kuna mtu anataka kufunga baraka. Sasa mimi kulala, Mungu ananiambia angalia, unataka poteza. Tangia ulikala mwa hii kanisa, ushaka wavalisha hapa watumishi. Nikasema siyawahi wavalisha. Akaniambia sina umepata kaburu sema pesa na wewe uteka baraka. Bado ukiteka baraka kwao ndio milango inafunguka. Ushakawahi nunua mchungaji kiatu? Hapana. Dereko ushakampa? Hapana. Sasa hawa walimu? Hapana. Sasa umepata na wewe nenda teke baraka. Nikamwambia ule baba usinipunguzie mwendo. Wewe ni wewe tu. Mimi hata sijui manguo za wanaume, wewe ndio unajua. Nikaenda sokoni. Baba mmoja hivi kwa leo anaweza shuhudia iko Marekani. Kama iko Marekani Bahome. Iko Marekani kwa sasa. Ndio baba wa kwanza niandikia barua ya delegation kwenda Bukavu. Nikafika nikanunua vile. Huyo baba ananiona kama niko mzazi. Pesa zote nilipata, zote nikanunua. Nikashuka mpaka Uvira. Nikatangulia kwa mchungaji, baba nimefika. Kampa kiatu na nguo ya mke wake. Usibariki kipande. Hawa wake zao ni baraka. Anatembea na mke wake. Sasa utabariki mwanaume. Sasa wakitembea, akienda kwa mikutano, mama anavala mbaya. Mama anasaka mimi nzuri. Si ndio? Tuangalie nini tutateka baraka. Nilimpa mke wake na nikampa baba, baba akanyosha mkono, mbariki mtoto mbariki. Nikaondoka. Nikatoka pale, nikaenda kwa mwalimu wa kanisa. Hii kwa sasa iko Uganda. Ni mwalimu wa Kianda. Papa namjua. Akaniombea sema mara shi Mungu akubariki. Nikatoka. Sikuishia pale, ni hiyo Kasenga. Kule ku ofisi za kanisa. Nakuta baba nakaa. Napiga hodi. Na Mungu alinapaka na moyo wake wote. Yote siri akaniambia siri yake yote. Huyu ni mtumishi wangu. Nikasema, nikaingia, nikafungua begi nikampa. Nikaleta na kiatu, akaniambia wewe mtoto ulitoa wapi? Akasema Mungu alinibariki.
Akaniuliza nani alikufundisha? Nikamwambia nilijisikia nikubariki. Asipiga magoti. Akaniombea, akaniombea. Sikuishia hapa, naenda kwa yule tajiri. Aliniangalia. Akaniambia wewe mama Raheli, unaniletea nguo? Nikasema ndio baba, nasikia nikubariki. Akaniombea, nikaenda nazo. Hakupita siku ngapi, milango ikafunguka. Mungu akaniambia ondoka hapa. Wewe uingie nani, mwinchi ya nani, wende. Mara kwanza nikaingia mwinchi ya Rwanda. Naingia je Rwanda, Rwanda ni nguvu, unasikia yako usikie tu. Mpaka bakujue vizuri. Mungu ananiambia upitie Bukavu. Ukifika Bukavu, hautatoka uingie Bukavu kwa mtumishi wangu bila chakula. Nenda nanunua kwa yule mtumishi wangu atakupokea wa Bukavu, nunua saki ya unga, mikebuka, na ndagaa za mbichi, pakiza mbele ya kula. Nikasema baba, mbona wamenipatia? Kuna mtu mwingine ashanipatia dola 50. Nikasema hii 50 ndio itanisaidia. Naenda chukua dola 50. Nenda nunua hiyo hiyo chakula. Naenda chukua kasaki kaunga kasemuli, nikachukua, nikaenda sokoni, nikebuka, nikaenda tena kuchukua ndagaa za mbichi inaitwa kama ndio mkaka, nikatokotesha. Pakisa Bukavu. Napiga niko kwa risasi. Baba anasema nakuja basi tunajua kwenu na mimi siwezi weza, nitumie mtoto. Kutoa mtoto akia beba ile mizigo. Aliniangalia kwanza ule pastor. Akaniambia huko mfureri wa wapi? Wafureri wa mingi watu wake. Ndio namna aliniangalia. Sio wanaishi Mushi. Yeye wanaishi kule Mushi. Ndio neno alinijibia. Akaniambia mama Rachel, nimeshapokea wawili. Wanatokaka Uvira na kuna mboga wanakuja na mikono mitupu. Mitupu. Nikasema ndio maana Mungu aliniambia. Akaniombea. Akaniambia unaenda wapi? Nasema nilikuwa nataka nivuke Rwanda. Akaniambia nitakushindikiza. Ni pastor wa kanisa ya Sayuni. Kwa leo yeye ndio anasimamia kijiji cha Sayuni, kanisa kubwa ya Sayuni ile nani? Pastor Isaki. Akapita na nivusha mpaka nikavuka. Kufika kwa mchungaji mwenyewe iko hapo Kamembe, aliniangalia tu. Akaniambia unakuja na nani? Akamwambia mimi ni pastor wa hapa Bukavu. Huyu mama anajulikana. Pastor unamleta. Angenidharau, lakini kwa sababu ya pastor nikapata heshima. Kumbe ufanye kwanza ndio uteke baraka. Mungu aliona nimwambie kwanza chakula. Akula shibe. Ndio anichukulie kamzigo ke. Kamzigo kangu niko nako kwa injili. Ule mama alisema ukweli. Asema juu yako ndio maana ndapokea huyu mama. Juu najua Kongo kuna watu washaka kuwa matapeli. Lakini kwa sababu namwamini juu anakuja na pastor. Subiri sasa tuje tuongelee ushuhuda wako. Kwa sababu huwezi kusema sema mwa nchi yetu maneno maneno. Utaongea nisikie, wenyewe utaacha ukaviache, na wewe utaongea utaongea. Nikute mlete tena siku fulani atakuwa kwenye ofisi. Tukaenda. Tulipoenda akanikubali. Nikaanza mahubiri. Bali nikubali kama leo narudi najiandaa, akaniambia utakuwa unatumika, unatoka nani? Bukavu unatumika, unaenda lala tena Bukavu. Juu ya hali. Ule mama alikuwa anajitahidi ananilipia nauli naenda ubiri. Sasa neno nikwambie siri moja. Nalala Mungu ananiambia, unataka anza ubiri kule Rwanda. Unajua kama ulikula zako, ukakula na zangu. Nikamwambia Mungu, nilikula zako za wapi? Akakupatia second dollar. Ulilipa dola 5 ya chakula. Si ulikula na zangu. Nikamwambia si uliniambia ninunue mandaga ma chakula nibebee. Ule mtumishi. Asema ulinunua ni ile inahitajika, hata unabariki mtu. Ile dola 5 inahitajika. Nikamwambia basi nibakiana moyo hapa ya sadaka ndio inakuwekea. Mimi sitatoa tena sadaka, naiweka hapo mpaka siku za rudi yako ufike. Ndaenda ipande unibariki. Akaniambia sawa, nenda sasa. Nilianza ubiri, nikachukua makanisa, nikapata pesa dola 600. Lakini alikuwa shakasirika kama sitakubali utakuwa na ubiri watu na wafanya mioyo migumu. Tulikula ile dola 5 yangu. Lakini wakati mwambia ndio hii sitakula naweka. Napiga injili napata zile pesa. Amen. Narudi kule napiga napata passport. Amen. Naendelea mpaka hivi sasa. Nishakuwa mainji. Mchungaji ananiuliza weka. Wewe ulizaliwa vijijini mama Raheli. Leo unakuwa mhubiri. Yeye hajui, mimi ndio najua kama nilitekeka baraka zangu kwao. Ndio maana kuna siri unapoona hawa usifanye nyingine matatizo. Angalia watakula je, siri na kuachia. Angalia watavala Tuende na mwingine. Unapotoa, toa kwa moyo. Uwe mtoto binti, toa. Binti wangu hapa anatoa pesa, kiti kimoja wanakinunua sana dolari. Dola 100. Pale pale mkanisa la Penueli Lubumbashi. Mimi nakana naambia mama, wako wanafanya mchango. Akaka nasema kwaya yetu hii kwaya tunahitaji watu watoe viti. Na kiti kimoja sana dolari. Mimi niliona hii dola 100. Nikaona wenzetu wote wanainama kuna kwa kidole. Mimi nikaweka kidole. Nikamwambia wewe mtoto wewe. Atosha utanisumbua. Hiyo dola 100 utaitoa wapi? Aseme wewe unatoa wapi? Unanitolea. Nilitoa kituma za masomo na hata nalipa. Nanunua kiti kisha tena na kulomba za masomo. Nikamwambia na mimi sitakusaidia. Jua unajitolea ni baraka zako. Sitakusaidia. Pambana, Mungu atakubariki juu ulitoaka. Siku alitoa hizo pesa zake mpaka usiajuaka alitoaje. Nimuulizaka, ushakamaliza tena sema zamani nishatoa. Tuleta masomo tukimupa za kununua chakula, na wakati hata nunua chakula na weka weka na akamaliza deni. Binti anapaswa kutoa, mama anapaswa kutoa, kaka anapaswa kutoa, ndio maisha yako yaende vizuri. Haujui kile kiko mbele yako, baraka unazifungua kwa sababu ya moyo mgumu. Amen. Mama najua tulitoa. Tulitoa mchango. Jina la Bwana barikiwe. Nataka kwanza tuandikishe watu, wamoja waliniambia tuandike, mulete kwanza kalamu, tusimame na mabarua. Tuandike ndio tumalize kuandika tuombe. Tukimaliza kuandika na jina tunaanza maombi ya ufungulifu kwa zile pesa tumeandikisha. Si ndio? Yeah. Na naomba msimame. Msimame na makaratasi. Tunataka kutoa wabati moja moja. Njanja ni moja ni moja. Na njanja ni moja dolari 70. Amen. Tuko zenye mchango tulichanga wa mama, tuko nao. Na wengine walisema niwaandikishe, nataka karatasi. Nilikwambia unatoa kwa moyo wa kupenda. Juu ni kitu chetu tutaombea. Ni baraka yetu tutaombea. Bado makaratasi mbona siwaoni? Na naomba ule wa kuandika aje achukue pesa aandike. Hapana, nataka bali baba. Wewe siku na za mama. Leta sasa za mama. Ha? Wenyewe wataandikisha mama. Oh. Maana yake tutokea asili yetu, tutokea angalia kama mama ndio wamepita wanaume. Baba na babi yangu na mimi mtoe mwingine mmoja. Baba baba kuwa hapa na mama. Kijana naye asimame. Babiana nani atasimamia babiana? Hiyo karatasi ya kidogo baba. Iko kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mama mwenyekiti, mama wa chini yako. Leta ile kae yako. Ile uliniandika hapo. Usimame, utakuwa unapokea unavuta jina. Wewe nasimama pasi ya wewe simama sasa hapo hivi. Pasi ya vijana, vijana nakuja. Zile pesa zenye nilitoa nilinjanja, si ndio? Hapa unapunguza hesabia, napunguza ngapi? Kama mama ulitoaka linjanja wakati ulikuwa umu ba mama, utakuwa unapunguza subiri zote zije kwa moja. Tunapunguza na mwisho kuwa na zingine. Sasa baba watatupa kaunti zilikuwa zinaingia ndani. Mama kiongozi, andika dada mmoja hapa anaitwa Furaha. Mwandike Libati. Mama anaitwa Furaha. Yeye maana mimi napunguza. Hapo nabakia na ngapi? 80. Si ninaenda hivi. Mwenda weke kwanza hizo. Ushaandika ule dada Furaha. Libati moja. Oho. Tunaandikisha mwingine. Mwandike msimame wa mama wawili. Mama Beatrice iko huko. Mama Bea, da Bea. Kuko Bea mwingine nilileta. Ananiambia tatoa kama ngapi? Acha andikisha jina yake ya pili hapa. Jina ya pili sijui. Njoo andikisha jina la pili hapa dada. Ulinipa jina yako ya kwanza, ya pili sijui.
Mwandike, msimame ba mama wawili. Mama mwenyekiti, mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti, patia mwingine akusaidie, msaidiane wawili. Dada, unabanana na mwenzako. Pokea huyu hapa, pokea huyu. Tutapambana tuangalie baba na mama nani watafanya nyingi. Baba anaonekana hata mmoja kuandikisha libaki. Na ni linjanja. Baba anaonekana hata mmoja linjanja mmeandikisha. Vijana mshaandikisha. Na vijana mmeandikisha. Maana hamtaki kutoa. Maana mtatoa. Sasa mtatoa muda unaenda. Tunakimbizana muda. Kama mtatoa mnaacha sisi tuandikishe, sisi baba dada wako wanaandikisha. Andikisha linjanja, nusu ya linjanja unaandikisha. Wawili wanachangia linjanja. Hivyo ndio tunaenda. Dada andika mwingine dada hapo. Andika jina yangu. Nusu. Andika tu jina yangu. Nusu, nusu yake.
Vijana, vijana.
Tunaandikisha ili tuanze kuomba. Tutoe haraka haraka tuanze kuomba.
Ya kuhusu linjanja, yaani mumakwacha ni 130,000 Malawi kwacha.
Ndio hivyo. Mnasikia? Kwa sababu mimi nilisema hivyo, kwa sababu wenyewe wanatoa kwa mitandao. Hewa hata soa za umu. Inabidi tuwaambie madolari. Hao wenyewe waliandikishwa hapo kwenye mitandao. Inabidi tuwaambie pesa za madolari ili wajue ngapi watatuma na watakata je. Ndio maana nimesema ni dolari 70 juu ya pamoja na kukata, si ndio hivyo? Si sawa? Kama uliandikisha ile siku wewe mama usije. Kama wewe hujaandikisha sawa. Wewe mwenyewe hujaandikisha njoo. Na kama uko mama uliandikisha 10,000 ile siku si ya kukubali. Kama uliandika 20,000 wewe mama, ile siku ya mama sijaikubali. Usijichanganye kabisa. Kwa kutana mama mzuri mwenye hali nzuri unaenda sema uko na 10,000. Mama mwenyewe anafanya sipele, usijichanganye. Usimtolee Mungu kilema, usitolee Mungu kilema jameni. Simuangalie, mimi sikatai mshatoa sana na mnaendelea kutoa, lakini tujitahidi sasa. Wabishana mnasukuma, tutasomea hapa hapa. Banani watatosha, watakuwa pesa nyingi. Bababa wako wapi? Bababa watashindwa. Niliona tena kanisa ingine baba walishindwa. Babiana wako wanaenda na mama. Tuletee wimbo baba na muziki, tuimbe. Baba mwimbaji yuko wapi? Tuimbie, waanze kuwa wanaandikisha kwa tunaimba. Baba karibu tuimbie nyimbo. Fanya haraka haraka tuandikishe. Andikisha majina yako tuanze maombi. Muda wa maombi unafika. Andikisha haraka tuanze maombi. Ninajua mshakaandikisha vya mingi na mambo mengi mshaandikisha. Lakini tunataka hiyo ibada mwezi wa 7 ndio mwisho. Mwezi wa 7. Kamata simama kwa mama wasikia hivi.
Kuhesabu mibaraka yote
Hizo la riziki. Ushaandika? Usiandike kwa mama. Waandika wa mama, andika wadada wako hapa, wenzako wa vijana. Amen. Kila mtu aende andike fasi yake. Tunapambana tuhesabu tujue pesa zimetoka ngapi. Tuone wanani walishindwa, kama ni wababa walishindwa tujue. Amen. Watatuletea hesabu kama ni wababa ndio walishindwa, kama ni babiana itakuwa ni ole babiana washindwe. Kila mtu ajitahidi utoe kwa moyo, lakini unatoa libati, unajua kama ni akiba, kama ni ya mwezi wa tano, wa saba, kama mwezi wa nane. Sasa ukipata kidogo ndio unapunguza, unaweza ukatoa libaki mwisho unatoa hata 20,000, wa 20,000 ama 10,000 tunamuelewa. Lakini wewe hali yako iko ya 10,000. Si ndio mama? Kweli kuna mama anaweza kutoa hata 5,000, hata 2,000 tunamuelewa. Lakini kuna wengine unapunja Mungu. Ni maisha yako ya kesho. Kuna pesa uwezo ukatoa hizo pesa ndio unataka utoe. Jina la Bwana barikiwe. Huko mtu namwangalia sema huyu anapaswa basi hata 2,000. Lakini mwingine anakuambia nilitoa 20,000. Tungefikisha hata 30,000 ama 50 basi tufikisha. Ama ni baki moja ni faida yako. Amen. Ni faida yako kwa maisha yako. Tuna baba mnamaliza. Wa baba yuko unakuwa hapa. Wanaisha. Kuna baba mwingine anaangali huko. Babiana mnaisha. Mnaisha tuanze omba. Tunataka tuombe. Tunataka tukabidhi bishop aombee ili baraka zifunguke. Baba si mnakoka mashapu shapu baba, sasa mshamaliza hii kazi. Baba ndio kitu watu wa kwanza wanakuwa vitu vya baraka. Hii ni kazi yenu, hii ni faida yako ya maisha yako ya kesho. Kuna mwingine anaweka kidole kule juu, kule nyuma. Baba mtumishi wa Mungu. Wewe angalia kule nyuma kuna kidole. Kule nyuma kuna kidole. Baba kule. Mama tumeisha huku. Mama mwingine ule pale. Mama mwenye mama kiongozi huyo mama hapo. Nani mwingine mama ng'ambo ya huku? Mama mnaisha hapo. Badala nani mwenye hajaandikisha? Najua tunabakia na watu wawili tu. Nataka tusimame tuombe Mungu.
Nitaamini.
Simama tuombe Mungu, simama. Simama. Simama hivi tunataka tuanze maombi.
Nitaamini. Bado nitaamini. Hata usipo nitakuamini.
Njoo andikisha mbio, andike. Andikisha Barikiwe. Tunataka tuombe.
Maji ya moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Wangu anishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mkono. Waweza tuma neno, waweza tuma neno na
Jitahidi kwa hii mabati na uweke. Haijalishi vyuma vishapatikana. Lakini wewe mabati. Kama utaweka mabati, huwa unasema hapa kwa mjanja yangu iko katika kanisa. Badilisha mawazo, badilisha mawazo.
Si mara ya kwanza.
Tunataka tuombe. Tunaanza maombi, tunaanza maombi. Amen, tunaanza maombi. Weka mawazo pamoja, tuanze maombi. Najua ukisikia kutoa wahusika wapo. Muda huu inakuwa ni muda wa maombi, tukamilishe kipindi chetu cha maombi na maombezi, si ndio? Hatutatoka hivi hivi kwa sababu tumeshasikia njaa. Mwache tumwambie Mungu kidogo, si ndio? Umesikia kuchoka? Tusiombe. Tusiombe. Tuombe. Tusitoke bila kuomba. Jina la Bwana barikiwe. Najua baba wachungaji, bishop atakuja kuwaombea kwa hizi baraka na mimi ataniombea kwa hizi baraka za utoaji. Mungu azidi kutupa pesa tuzidi kufanya vizuri, si ndio? Na mzidi kutoa. Lakini nakwambia hivi, ujue kama kungali ingine majengo hamjamaliza. Hiyo uweke kichwani, lakini namwacha mchungaji aseme kidogo juu ya ingine kidogo yenyewe tunafanya mabati, lakini aseme vingine kama kuna madeni, kama tumetoa je, yeye ndio anajua. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kujitoa, tunaendelea kumtolea Mungu. Maisha yetu ni sadaka kwa Mungu, na vyote tunavyopata ni vya Mungu, kwa sababu maisha yetu ni ya Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa matoleo ambayo yamefanyika, lakini kwa sasa tuko na deni ya 5 million na kitu kwa ajili ya ile charpente. Charpente ilikuwa ya 12 million ama 12 million, na kwa ile 12 million, kwa zile pesa ambazo ulichanga, kwa pesa ambazo kila mmoja alichanga, na kwa matoleo yale ambayo tunatoa, tushapambana, tushapeleka 7 million, lakini kwa sasa tuko na deni ya 5 million na vitu ili tumalize charpente ya office na depo ya wa musicien na hapa ku balcon, yani kumaliza kazi yote. Na kwa sababu tumetoa kwa ajili ya manjanja, tunashukuru Mungu. Pia Mungu akubariki mama kwa kazi ulikuja, lakini Mungu alijua lengo zaidi. Mungu akubariki na akuwezeshe mahali popote utaenda, neema yake iwe juu yako. Tumetoa kwa ajili ya manjanja, na hizi pesa hatuwezi subiri manjanja wakati hatuyakuwa na charpente. Hiyo hatutaamua, lakini tunataka tuwaeleweshe. Nafikiri ni vile, kwa sababu sio baraza inajenga, ni kanisa. Sote tunajenga.
Na kwa kuendelea kujenga lazima tupatane, kwa sababu sote tuko nachangia kwa kujenga. Sasa kimawazo tulikuwa nafikiri ngisi tumetoa haya manjanja na hatuyamalizia charpente. Kama tunaweza kubaliana pesa ambazo zinaweza patikana, ingekuwa vizuri tuzikope kwanza ziende kuma charpente, kisha tukipata, kwa sababu tunaendelea kutoa, na kesho Mungu anaweza kanibariki, kesho na Mungu atakubariki. Sio kwamba anaweza, atatubariki na wengine wangali watatoa. Zikipatikana kesho, hii vide ambayo tumepata leo, pesa za manjanja itakuwa kama vile tumehamisha, tumetoa kwa manjanja tunafunika hapa ku charpente, kwa sababu alitaeleweka tuwe na manjanja mnyumba na charpente iko wazi. Afadhali twende polepole, ile manjanja nayo ikipatikana, Mungu anaweza kugusa hata wengine. Ikipatikana tunafunika pale. Hiyo ndio ilikuwa ombi kwa kanisa, kama tunaweza kubaliana zile pesa za manjanja tulipe madeni ili wamalizie ile kazi. Ya, tungejua ni pesa ngapi hizo pesa, itakuwa kama vile charpente inakamata deni ya manjanja. Tufunike kwanza, mengine Mungu ni jengo lake, tunajua atatimiza tu. Ni hiyo nilitaka kuleta hiyo mwangaza sana.
Tunataka tuanze maombi namna wenzetu watakuwa wanapanga hizo pesa, waangalie zitatoka ngapi, wamama walipata ngapi na wababa walipata ngapi, si ndio?
Samani na kwa ajili ya hizi pesa za manjanja, kiongozi Obedi Mugara anaweza fika hapa kama iko. Ametoka. Kuya hapa mbele. Hizi pesa zote, kuna pesa ambazo tulitoa wiki jana, wakati nilisema kulitoka manjanja tatu, hizo pesa tayari ashakuwa nazo. Kuna ndugu ambaye alitoa zile pesa, ndugu Gift, Mungu ambariki. Na kuna mtu mwingine alitoa, bali nipatia pesa kiongozi Willy, yani njanja moja. Pesa zote za manjanja tusipatie mtu yoyote, vinaweza vikafika mchungaji, no. Kwa sababu tuko na matoleo mengi. Sasa target yetu kwanza ni kujenga. Kumbe ukiona mtu yoyote usilete pesa za manjanja, mpatie yeye. Andike na hizi karatasi atafanya photocopy, na kama itawezekana tungepana hata phone number, yeye atakuwa anajitahidi kukumbusha. Mtu anaweza kuwa na moyo wa kutoa kisha akaibwa zamu akapitiwa, lakini anaye kongoa zile pesa anapokuwa na ile moyo ya kukumbusha watu zinaweza zikapatikana. Kumbe kama itawezekana, mtaleta manamba kwa yale ambayo tumeandikisha, yeye peke yake tu kwa pesa za manjanja usipatie mtu yoyote, ni yeye, na tutamuuliza yeye, tutakuwa na fotokopia zile karatasi ambazo zimeandikwa. Asante.
Oh. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuombe. Amen. Mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Nani mwanamume hata atanunulia askofu kiatu mwezi wa 10 kumkutano? Mungu akubariki dada, akuongezee baraka. Mwingine kwa wapi? Mwingine aliwahi wapi? Wewe. Sawa sawa. Wanakuwa watatu hao. Watatu hao nitachanga na koti. Maana kaka kiato, ule kiato, dada kiato tunakuwa koti, si ndio? Simnimisha kwa koti huko. Au tunaweka ngine mkono na hata nunulia mchungaji na tulisema bishop, si ndio? Tulisema nani? Bishop. Tunataka tuseme sasa mchungaji naye. Nani hata mnunulia kiato? Tunaona baba pale. Na mwingine na ule mama tena, Mungu akubariki. Mara watu wawili hapo. Twende nani mwingine? Angalia namna mjue kutaka baraka kwa watumishi. Na tata Mungu akubariki. Na mama yangu pale. Watu wangapi? Maana yake umeshakuwa koti na kiatu. Mpaka bavale vizuri, mpaka kieleweke. Pana kuna acha kuvala vala vibaya. Twende mama mchungaji, nani atamletea sakame? Utaleta nini? Nguo. Sakame wa nguo.
Leta nguo kwa mama mchungaji, Sakame, mama mchungaji huyo. Njoo hapa mama mchungaji. Mama wanasikia kama mchungaji, si hatukujui. Pengine kwa internet hawakuoni. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mnamuona mama mchungaji? Huyu ndio mama mchungaji. Amen. Na atatoa pesa za uzazi, iko na mimba. Hapa mpaka eleweke, msinichekee. Mkono iko. Mama Segura, tunaona kuna mimba. Sawa, pesa za kwa za maandalizi ya mimba. Nani mwingine? Siku atazaa, akale vizuri. Angalia watu. Ha? Na mtoto kwa Mungu akubariki. Umwe mko masukari na vingine. Mtu anapaswa kuzaa mke wa mchungaji asihangaike. Si ndio? Sawa, tumepata hivyo na mimi Mungu atanibariki nitachangia. Mpaka pate kidogo abakie vizuri. Twende kwanza zala vizuri mamangu. Mungu akubariki sana. Tunaenda kwa mama Bishop. Nani atamletea nguo? Tunaona dada. Nani ataleta sakame? Huyu ataleta nguo na huyu nguo mbili. Asi wasakame kwa hapo. Mkono iko wapi? Wengine wale wataleta nini dada kule? Sakame. Nguo. Wataleta sakame. Hao watu mwayo sakame ukiangalia washaleta sakame wawili, wewe unaleta kiatu. Mnasikia? Tunafanya vizuri. Hatujafanya vizuri. Mpaka kieleweke. Na mimi nitachangia, nishaambia mama yangu hapa maandalizi. Naangalia mama Bishop na mimi nguo. Kama watakosa kuteka baraka acha, tutasonga mbele. Tunapotoa, tunatoa hivi tuwasisimule. Kwa wachungaji hakukaki njaa. Kwa wachungaji hakukosi sukari. Mungu mnaandaa mwezi wa 10. Sasa wataona nini wake zao? Baka manguo watu watakuwa wengi. Masaka mega ni wako nazo, hauangaliage hata. Mamipira gani ya baridi ya bei? Amen. Jina la Bwana bariki. Mampira gani ya bei wako nayo nyenye wanasema mama Bishop wengine wa mama wakutanani kumikutano. Mbona ngabazini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio inaheshimishaka nini? Kanisa. Tunaona wa mama pastor bako hapo pamoja, wewe jipange kwa mama pastor nawaona, mimi peke nawaona. Nawaona pale. Mama pastor bako sawa ngapi pale? Tunafanya na kidogo naleta nguo nampa huyu nampa huyu wanavaa vizuri. Si sawa mama. Si sawa ndugu wa kaka na wadada. Mimi nikwambia nilivalisha wangapi? Si nilivalisha wengi. Sasa ushavalisha wangapi? Wa mama pastor bako pale. Bako tunaletaji kama bako watano. Bako wangapi mama pastor? Wa mama pastor ni wangapi? Ha? Wa mama pastor bako wasaba. Tutoke wa mama wa bishop tushamaliza. Wa mama pastor bako wangapi? Basaba. Kwa hao watu wasaba mwezi wa 10, si wangepata nguo nguo? Sasa wewe mwenyewe kuchangia kwa bishop, hawezi kubashangia. Hivi nagusa hapo wanaanza angalia kama watakimbia. Hizi ndio baraka jua wataikala mbele ya watu. Inabidi wafanye vizuri. Bako wasaba. Neno lete kitu, ukipata nguo leta mmoja. Na wewe unapata uone wako mroho yako, sawa? Unasema huyu namletea nguo mroho yako. Mungu atubariki. Unaweza kuona mimi tena tunataka tuimbe kidogo tuombe. Simama tuimbe. Unaweza.